Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Ripoti hiyo ilitolewa na mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya KCAA ilithibitisha kuwa ndege hiyo aina ya Cessna C337 yenye nambari ya usajili 5YVPB ilianguka karibu na Oldonyowas. Watu wawili ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo walipata majeraha na walisafirishwa kwa ndege nyingine hadi hospitalini jijini Nairobi kwa matibabu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa KCAA Gilbert Kibe, ndege hiyo ilikuwa na watu wawili na ilikuwa imetoka kwenye uwanja wa ndege wa Ole Kajiado saa 6 mchana ikielekea Diani, kaunti ya Kwale. Shirika hilo lilitangaza kuwa limeanzisha uchunguzi ili kubaini kiini cha ndege hiyo. Uchunguzi huo utaongozwa na idara ya upelelezi wa ajali za anga katika wizara ya uchukuzi. Mwezi jana, rubani mmoja alipoteza maisha yake baada ya kuhusika kwenye ajali ya ndege katika msitu wa Eburu, eneo la Jerusalem Ndabibi mjini Naivasha. Ndege hiyo ambayo ilikuwa imewabeba abiria watatu ilianguka Julai tarehe 12 na kuwaka moto. Ilikuwa imetokea uwanja wa ndege wa Wilson ikielekea Lodwar. Abiria wawili waliachwa na majeraha mabaya na walikimbizwa katika hospitali ya kata ndogo ya kaunti ya Naivasha. Ajali hiyo ilijiri mwezi mmoja baada ya ndege ya kikosi cha ulinzi cha KDF aina ya MI-17 iliyokuwa kwenye zoezi la mafunzo eneo la Oltepesi, kaunti ya Kajiado, kuanguka na kuwaka moto. Msemaji wa kikosi cha KDF Zipporah Kioko alisema abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walitambulika wote, 13 walifariki dunia na 11 kunusurika kifo. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.